Alafu ndugu zangu Waislamu, uso ni kiungo kitakatifu sana katika mwili wa mwanadamu. Hapa ndo kuna pua, hapa ndo kuna macho, hapa ndo kuna mdomo, hapa ndo kuna ulimi, hapa ndo kuna masikio. Hichi kichwa na uso ndio kiungo kitukufu ambacho ndicho upelekwa chini ya mchanga, akasema subhana rabbiyal a'la, ukawa unamsujudia Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa kukidhalilisha kiungo hiki. Lakini kiungo hichi ni muhimu sana, mpaka Mtume alikataza kisipigwe. Ma haqu ahadina li zawjatihi alayhi an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Naha an darbi alwajh, Mtume anakataza uso usipigwe. Lakini sisi ndo tunapenda, tukitaka kumpiga mtu tunakimbilia katika uso. Mwana unampiga bao mpaka macho yanafunga kiza, na wale watu wa masumbwi na manini huwa wanalenga tu katika uso. Ukitoka pale uso wote umevimba. Uso haupigwi, uso ni kiungo kitakatifu sana. Sasa wanasema man yadhhak haraka 13 adla fi wajhi, mtu yoyote anapocheka katika faida anazozipata ni mazoezi ambayo unaziharakisha na kuzitikisa adhala muscles zilizokuwa katika uso zaidi ya 13, zote unazifanyia tahriki katika kiungo cha uso wakati unapocheka. Mazoezi maalum ambayo wengi wanashindwa kuyafanya. Mazoezi haya ndiyo hupelekea mtu akawa hana zile takasimul wajhi. Unapofika mtu mzima, huo uso na katika mistari, utaona hapa kuna namba 11 au 111 au 1111 zipo kutokamana na hali ya maisha yako ulivyokuwa unaishi. Sasa wenye kutabasamu kila wakati na kucheka, hizi huwa hazipatikani, zinakimbia, kwa sababu ni mtu wa kutabasamu na kufurahi kila wakati. Naam, ndugu Waislamu, lakini pia jambo la kucheka ni jambo ambalo ulama mufakirina wengi wamelizungumza kwamba man yadhhak wa yatabassam yakunu akthar failiya wa akthar intajan, katika production anazoweza kuproduce mtu, basi kucheka na kutabasam humfanya mtu ikawa production zake nyingi zinakubalika, na yeye mwenyewe anakuwa presentable, na yeye mwenyewe anakuwa anakubalika katika watu, na anaweza akateka nyoyo za watu. Na kama ni muuzaji, ukaona biashara yake inakwenda vizuri sana, yani anakuwa akthar fa'ilia kuliko mtu yoyote mwingine. Ndio maana Wachina wakasema yule mtu sema man la yuhsinu dhahik au tabassum, yule ambaye hajui namna ya kutabasamu au kucheka, la yumkinu lahu an yaftaha matjaran, hawezi kufungua duka, atafilisika tu.